Mahakamani. Mahakama Kuu Tanzania kitengo cha ardhi imeiamuru serikali kusitisha operesheni ya kubomoa nyumba za wakazi 674 kati ya 10,000 wa mabondeni hadi shauri la kupinga serikali kuendesha shughuli hiyo bila kuwapatia makazi mbadala litakapoanza kusikilizwa Januari 11 mwaka huu. Uamuzi huo wa mahakama umefikiwa baada ya waombaji hao kuwasilisha maombi ya hati ya dharura ya kupinga operesheni hiyo na mahakama kuiridhia ikiitaka serikali kuendelea na operesheni hiyo kwa wale ambao shauri hilo haliwahusu. Wanahabari wetu Mark Donald Moleli pamoja na Immaculate Kilulia wana mengi zaidi.
Katika maombi namba 822 ya mwaka 2015, mahakama imesitisha zoezi la kubomoa nyumba za waombaji mpaka hapo shauri namba 822 itakapokuwa limesikilizwa. Lakini pia kwa upande mwingine serikali iendelee kutambua zile nyumba ambazo inafikiri pengine wamevunja sheria kwa kujenga maeneo hatarishi, na ikibidi waendelee na kubomoa nyumba za wale ambao si miongoni mwa waombaji katika kesi ambayo imetolewa uamuzi.
Upande wa serikali umepokeaje uamuzi wa mahakama?
Kama serikali na tunaendelea kama mlivyosikia, mahakama imesimamisha ubomoaji wa nyumba 674. Sisi tunabomoa nyumba zaidi ya 10,000 ambazo zote ziko kwenye bonde la mto Msimbazi, na hilo ina maana yake kwamba sisi hatutabomoa hizo nyumba ambazo mahakama imezuia mpaka kesi ya msingi itakapokuwa imesikilizwa. Lakini cha pili cha msingi ni kwamba tutaendelea, zoezi linaendelea kama kawaida, na mmeshasikia mahakama imesema watu wetu wataendelea kuweka maki kwa zile nyumba zingine.
Abubakar Salim ni wakili wa upande wa waleta maombi.
Kimsingi ni uamuzi ambao unaridhisha kwa maana ya kwamba haki ionekane ikitendeka. Kama mtu ana hoja ya kusema mahakamani, kama mahakama ingesema isisikilizwe, bomoa bomoa iendelee, hizo hoja ambazo tunapanga kuzileta zisingekuwa na maana.
Kesi hiyo ya kupinga kubomolewa kwa wakazi hao bila kupatiwa makazi mengine salama imefunguliwa kwa hati ya dharura na mbunge wa Kinondoni na kusikilizwa na jaji wa mahakama hiyo Panterin Kente.
Wakati wananchi wakionyesha kufarijika na uamuzi huo wa mahakama, majira ya mchana ubomoaji wa nyumba zilizoko mabondeni jijini Dar es Salaam ulifanyika kwa muda wa saa 8 na zaidi ya kaya 70 zimekosa makazi.
Sisi naomba ieleweke kwa umma kwamba hatuwaonei, ila tunawaokoa wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya mabonde. Kwa hiyo walalamikaji ambao wamepeleka kesi mahakamani wasione kwamba serikali inapofanya zoezi la kuwaondoa katika maeneo hatarishi ni zoezi baya kwao.
Utunzaji wa mazingira, utaona taka zinavyotupa ovyo, hakuna miundombinu ya kuweza kudhibiti taka, na hii ambayo inaweza ikasababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira.
Hata hivyo, swali linakuja, je, baada ya pingamizi hilo na dhumuni la mamlaka husika la kutaka kuokoa maisha ya watu, nini mwafaka wa mvutano huo?